Your Excellency, I must recognize my predecessor, the former governor of Nairobi, Mike Sonko, ambaye ako hapa. Huyu alikuwa ndiye governor wa Nairobi nikiwa senator, ni ndugu yangu. So kwa hivyo, kwa heshima ya ofisi, kwa sababu ile ofisi nimekalia ilikuwa yake, wacha nimkaribishe pia asalimiane.
Nairobi eh! Nairobi eh! Ruto eh! Ruto eh! Riggy G eh! Riggy G eh! Sakaja eh! Sakaja! God is good and all the time. Asanteni sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Mheshimiwa Deputy President Riggy G, mama wetu Dorcas, Prime Minister, ma PS, Cabinet Secretary, wageni wetu wote na wananchi, hamujambo. Mimi sitaki kuongea mambo mingi, lakini ningependa kushukuru Governor Sakaja kwa kunitambua, kwa kunipatia heshima. Mahali kulikuwa na shida kidogo kidogo, unajua sisi wananchi wakiguswa, basi sisi tunaruka kichwa, tunakuwa wazimu. Lakini ndugu yangu hapa sasa anafanya kazi. Mahali kulikuwa na shida, Mheshimiwa Riggy G alipiga msasa, tumekubali sote kumsupport Sakaja kama gavana wa Nairobi. Na mimi ningependa kukuambia gavana, hapa Korogocho hawa vijana wa Komb Green, hii community na jamii yote ya Korogocho, ningeomba uwashike mkono hawa. Tulianza kusafisha nao hii mto, wewe ushikilie mahali nimewachilia. Na unajua Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Deputy President ni watu wanajali maslahi ya mahasla. Na nyinyi vijana, mimi ningeomba vijana, mimi naomba mushikilie mkono huyu gavana wetu, mushikilie, muunge mkono serikali yetu. Wengine wanapofanya maandamano ya uongo, sisi tunafanya maendeleo ya ukweli. Kwa hivyo mimi leo si siku yangu, rais lazima aongee na wageni wengine waongee. Mheshimiwa Rais, hii jamii ya Korogocho ni jamii ambayo ilidhulumiwa na ile serikali ya ndugu yako ambayo ilienda. Watu walibomolewa mchana, ndio ati jamii fulani wajenge estate fulani sio yao, sijui itoke hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunaomba kwa hii slum ya Korogocho, unapofanya ile ajenda yako ya affordable housing, ufikirie watu wa Korogocho pia, Mheshimiwa Rais. Na wale pia waliwachwa bila makao. Tuliona juzi Deputy President Rigathi Gachagua, kuna mahali watu walibomolewa huko, alienda huko akasimama na wao. Tunaomba serikali iangalie, kwa sababu Article 40 sub Article 4 of our Kenyan Constitution inasema Mkenya yote yule akitolewa mahali by way of compulsory acquisition, basi serikali iangalie maslahi ya wale watu mahali wataenda, wapewe kitu kidogo na maisha yao iweze kuangaliwa. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kwa ile serikali iliyopita yale mengi ya dhulma yalifanyika, sana sana kwako wewe, kwa Deputy President wetu mpendwa, kwangu na kwa mwingine yote yule ambaye alikuwa anakuunga mkono. Watu waliwekelewa makesi mingi ya uongo, lakini tunashukuru wewe ulipoapishwa kama rais, dhuluma zote ziliisha. Mheshimiwa Gachagua alikuwa ameshikiwa pesa yake kwa njia ya dhuluma, amerejeshewa. Tumeona watu wameachiliwa makotini. Mimi Mheshimiwa Rais, hawa wananchi waliniombea, nikajisaidia na mahakama ikaniwachilia. Lakini mimi nashangaa Mheshimiwa Rais, Kiongozi wa mashtaka DPP anaingilia kesi yangu, anaenda kuapili. Mimi naomba Mheshimiwa Rais kuwe na usawa Kenya, na mimi niko tayari kufanya kazi na kusaidiana na serikali. Ile pesa yangu mingi Uhuru Kenyatta alishika, ile pesa yangu Uhuru Kenyatta alishika, basi nisaidie hata mimi nirejeshewe kama Gachagua, niweze kusaidia serikali, tusaidiane na hawa vijana. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote.